Naambiwa unauza mechi. Simenifahamu? Sio mechi. Mimi nishalia uwanjani, nadhani nyote mnajua. Nishalia uwanja, nishatoa chozi, lakini watu hawajui mimi nilikuwa nalilia nini. Lakini kiongozi anakutukana kama uwezi utarudi zenu utarudi kucheza mpira, utarudi Pemba huko. Usilete matusi anakutukana. Lakini nikaendelea kuvumilia. Umeona? Lakini sasa nikimwadisia familia au nikaa na familia nikiwaambia, wananiambia vumilia. Nawaambia mimi ndio ninapitia mashida ya huku, nyie hamjui. Kila siku zikenda, bi mkubwa akaja Dar es Salaam. Bi mkubwa wakamweka pale Salamanda kuanzia asubuhi sijui mpaka saa jioni. Alafu pale wanamchukua pale wanampeleka wanamleta tena Avic Town. Hivi mamako angekuwa anafanyiwa kama hivyo, wewe ungejisikiaje? Na haitoshi, bado wanamtukana. Wanampa maneno mabovu, wanampa kejeli. Alafu mtu kwa sababu kapoa tu macho matatu, anakaa na wananchi, anawaaminisha wananchi kwamba mimi mbaya. Alafu mamangu anamtukana. Mamangu anamuita mia ndazi. Mamangu ndio msimamizi wangu, anamuita mia ndazi. Je, angekuwa mamake anatukanwa, angejisikiaje? Angekuwa mamake anatukana kama vile angejisikiaje? Na uchungu wa mama nyote mnaujua. Sawa, mimi nitese, lakini usifike kwa pepo yangu, ile pepo yangu mimi. Si umeelewa? Haiwezekani mimi pepo yangu muitukane. Alafu huyo rais anawatuma watu wamtukane mama yangu mimi. Anawaaminisha watu mimi mbaya.
Hii issue ya andazi si ni ya juzi.
Ndio.
Nyuma kule mama alitukana kwa sababu gani?
Kwa sababu alisema kwamba Fei kashakula ugali na sukari. Lakini ugali na sukari sijala kipindi hichi ambacho sasa hivi upo na uzame msimu. Nimekula ugali na sukari nyuma. Kwa hiyo mkubwa kaongea vile kwa sababu ya uchungu. Na alikuwa anajua matatizo ambayo mimi ninayopitia katika klabu.
Kama
Leo unaliona ni kwamba wewe wakati una sign ulikuwa unajua una sign mkataba wa miaka 2.
Miwili.
Kumbe katika ule mkataba umewekwa miaka 3.
Mitatu.
Mbona tunakuja hapo sasa?
Tukirudi kwenye swali ambalo tumemuuliza, amesema sio kweli kwamba ile signing fee alipewa zote ya miaka 4 kwamba milioni 100. It's not true. Ulipewa vipi?
Na saini ule mkataba wakanitilia milioni 10. Pap kunitilia milioni 10, bi mkubwa akanipigia simu, vipi ushakutilia pesa zako zote? Nikamwambia mimi nimeona milioni 10. Umenifahamu? Bi mkubwa akapiga simu kina Engineer Hersi, akawampokelea simu. Anapiga simu apokee. Anambia Fei mwanangu hawanipokelei. Nikawapigia mie hawanipokelei kwa sababu ndio saini. Hawanipokelei. Nikasema wacha nistahimili, nikastahimili. Saini fee yangu mimi inalipwa mpaka kugombana nao. Kumpigia simu, kutuma message za vitisho. Umenifahamu? Mezi kani pesa zangu msinipe, mnipe hivi, sijui vile. Yaani mpaka Bimasa nao wapush tugombane ndio pesa yangu wakanitilia nusu. Tena hiyo wananipoza wananitilia nusu.
Baada ya 10 wakaongeza ngapi?
20. Umenifahamu?
Bado 70 hapo.
Kwa hiyo mpaka inafika miezi 4, miezi 5, sometimes unaweza kufika hata nusu msimu, mzigo mwingine tena ndo unaingia. Si makubaliano ndio tukubaliana, lakini sasa mimi sijui kama katika mkataba umeandika tutakulipa kwa mafungu mafungu. Sijui kwa sababu Kiingereza sijui. Nimeenda kusaini mwenyewe peke yangu nikiwa.
Sasa kwa hiyo
Fei, kuna vitu gani vya, kuna swali la msingi samani Feti.
kwa hiyo moja tu hapo. Kwa hiyo.